Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu na mtazamaji wa kipindi chetu cha Jifunze Kusoma Qur'ani, tunaendelea katika awamu yetu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tulikuwa leo tuko na sura Al-Inshiqaq, aya kuanzia aya 16 mpaka aya ya 25. Kwa hiyo tunakukumbusha tena ndugu yangu mtazamaji kwamba namba zetu za simu zinapita katika runinga yako. Unaweza kutupigia simu ukatoa mchango wako, unaweza kutupigia simu ukawa ni mwenye kusoma na tukaangalia katika kisomo chako kama kuna marekebisho tuweze kuyarekebisha ili tusome Qur'ani ile iliyosomwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukiwa katika kipindi chetu katika awamu yetu ya mwanzo tulikuwa tunaelezea kuhusu baadhi ya sifa za herufi, yani jinsi mtu anavyotaka kutamka herufi ya Kiarabu ama hizi herufi za Qur'ani vipi ataitamka. Tumejua kwamba aitoe wapi, kwa hiyo tunataka tuangalie vipi anaitamka hii herufi. Tukaangalia kwa mtizamo wa hii herufi inayotamkwa na kufuata kwake kwa sauti, tukazigawana hizi herufi kwa mafungu matatu. Tukasema kuna zile ambazo sauti inakatika kabisa, yani utakapoitamka mahali pa kutokea ile herufi kunashikana mpaka sauti haipati mahali kwa kutoka. Hizi herufi tukaziita herufi shidda. Na kuna herufi zingine mahali pako wazi, kwa hiyo herufi zinatoka kama sentimita, yani ni ndefu, sauti inaenda mwisho, haina mwisho, inaenda kulingana na herufi hii. Hizi herufi hizi tukaziita rakhawa. Na kuna ile ambayo inatoka sauti lakini iko na sehemu fulani inaenda alafu inayo ni yenye kukatika. Hizi herufi hizi tunaziita albainia ama atawasut. Kwa hiyo tukielezea herufi za ashidda tukasema ni herufi 8 ambazo msomi atakapozitamka sauti yake inakatika kabisa. Tukasema ni herufi ajid, qatin, bakat, yani hamza, jim, dal, ajid, qaf, ta, qatin, bakat, ba, ta na kaf. Kwa hizi herufi 8 ndizo msomi atakapozitamka inakatika herufi kabisa. Hizi herufi 8 tumezigawanya mafungu mawili, kwa sababu kuna herufi katika haya mafungu ambazo tukiangalia katika mtizamo mwanzo kulikuwa kuna herufi za hamsi ambazo zinaenda na upumzi ama hewa, na kuna zingine ambazo haziendi na hewa. Kwa mfano herufi ya qaf, hizi ni herufi za jahari. Kwa hiyo kuna sifa mbili, jahari na ashidda. Mwanzo inakatika sauti na inakatika hewa pia haitoki. Kwa mfano aq, qaf haitoki, upumzi hautoki wala sauti haitoki. Kwa hiyo hii sifa tunasema ni shida, alafu kuna jahari ndani yake. Lakini kuna herufi kama kaf ama ta, hizi herufi tunaziita shida, alafu tena ziko na sifa pili ya hamsi. Kwa hiyo kuna kukatika kwa sauti lakini kuna kuendelea kwa hewa. Pengine mtazamaji atauliza mbona ikupatikane upumzi uendelee na sauti ikatike? Tunamwambia hapa kuna daraja mbili, si kwa mpigo mmoja ama si kwa mara moja. Hizi herufi utakapozitamka, kwa mfano ta ama kaf, ak, kwa ak ukifika hapo umetamka shida kwa sababu sauti imekatika, ak, alafu unatoa ak, k, ile ka ukitoa ndio unatoa upumzi, lakini unaanza shida alafu ndio inakuja hamsi. Kwa hiyo ta hivyo hivyo, at inakuwa ni shida, ta inakuwa ni hamsi. Kwa hiyo herufi hizi mbili tunaziita herufi za shida tena hamsi. Herufi za hizi wasomi wakisoma Qur'ani inatakana ziangalie sana. Kwa mfano tulipokuwa tunasoma sura yetu hii, idha samaun shaqqat shaqqat, utapata msomi anaweka tu sifa moja ya shida, anaondoa hii sifa ya hamsa, anasoma idha samaun shaqqat. Hapo utakuwa umetamka ta, lakini umeipunguza sifa yake moja ambayo ni sifa ya hamsi. Kwa hiyo natakana usome idha samaun shaqqat shaqqat shaq, qat. Kwa hiyo inashika mwanzo kwa sifa ya shida, alafu unaiachilia kwa sifa ya hamsa, mbona unatoa na upumzi wala si sauti. Kwa hizi herufi 8 tumesema kuna herufi 6 ambazo ni zile herufi za kutubi jadi pamoja na hamza ama alif. Hizi zinakatika sauti na pia upumzi unakatika. Lakini hizi sifa herufi mbili ambazo ni ta na kaf, hizi zinakatika sauti mara mwanzo, alafu tunafuatilia tena inakatika upumzi. Tukasema tena kuna sifa zingine ama herufi zingine ambazo tunaziita herufi za lin Umar, herufi ziko kati na kati. Kwa mfano utakaposoma ain, a, a, hii herufi hii si kama herufi ya az wala ah. Hii sifa herufi hii inaenda urefu alafu inakatika. Kwa unasema a, a, kama tulivyosema hapa, wallahu a'lamu bima yu'un, wallahu a'lamu bima yu'un. Hapa herufi ya ain msomaji akitamka wallahu a'lamu, a, hapa aini iko na mvuto kidogo, kwa hiyo inajivuta ain alafu inakatika, si kama ak wala si kama az ambayo inaendelea. Kwa hiyo hii herufi hii ni kama ra, ar, kama lam, al, ni kama nun, an. Kwa hiyo ndo kasema lin Umar. Umar rahimahullah ama radhiallahu anhu ni mtu alikuwa ni ana shida sana, ni mtu mzito ambaye yeye ni mkali, ndio akaambiwa lin Umar, yani kuwa laini ya Umar. Kwa hiyo akitoka kwenye laini, uzito, ushida na uzito, akiwa laini hawezi kuwa laini kama raha, akawa laini laini sana, atakuwa kati na kati, si shadid, yani si mkali sana wala si laini laini sana, kwa anakuwa kati na kati. Kwa hiyo zikaitwa herufi za lin Umar ama hurufu za atawasut ama hurufu albainia. Zinatamkwa vipi? Kwa mfano lam, nasema al, al, ndio herufi hizi. Kwa mfano wa idhal ard, wa idhal ard, il inachelewa kidogo. Kwa sababu gani? Sifa yake hii ya kujivuta kidogo, si sawa na herufi zile za ajid qatin bakat. Kwa mfano tukisema yad, yad, hatuwezi kusema yad, yad, yad. Hii dal haina herufi ya kuvuta, hauna masafa, kwa hiyo unaikata haraka. Na sehemu ya tatu ni sehemu za herufi ambazo zinavutwa, sauti yake inaendelea. Herufi hizi tukaziita herufi za rakhawa, yani hazina shida, zinaenda tu, ziko rahisi herufi hizi ambazo nazo ni herufi 16, tunaziita herufi rakhawa, yani ziko nyepesi, kwa hiyo zinaenda na sauti. Tukasema jarayani sauti inda nutqi bil harfi, yani sauti ni yenye kuenda wakati wa kutamka herufi hizi. Kwa mfano tunasoma as ama az ama ath ama af. Kwa hizi herufi zote hizi zisizokuwa zile za lina Umar ama zile za ajit qatn bakat, herufi zote hizi zinaenda na sauti. Swali sasa linakuja hapa, kuna umuhimu gani wa kugawanya vigawanyo hivi vitatu? Tunasema kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kugawanya herufi hizi kwa vigawanyiko vitatu, na umuhimu wake unakuja kujulikana pale msomi atakapokuwa anasoma Qur'ani. Kwa mfano herufi za Kiarabu ima ziwe ziko na sakna, ima ziwe ziko na fatha, ama ziwe ziko na dhamma, ama ziwe ziko na kasra. Herufi ambayo iko na sakna hii ndio tunaichukua, tuangalie vipimo hivi vitatu, kuenda kwa sauti na kukatika kwa sauti. Je, viko sawa katika usomaji wake ama vipi? Tunasema haviko sawa. Kwa mfano hizi herufi za ashida, sauti ni fupi sana, kwa mahali kwake kwa kusimama ni pafupi sana kuliko kwa herufi hizi za rakhawa. Kwa mfano mtu akisema bismillah, ona sin inakubali kuvutwa, bismillah, bismillah, kwa inakuwa ni ndefu hii.
Inaenda kulingana na haraka ya kisomo. Kama kisomo chako ni cha polepole inaruhusu, lakini hizi herufi kama za adid, qatin, bakat, kama hapa qaf iliyo na sakna, fala uqsimu, huwezi kuchelewa kwenye qaf, ni lazima ugonge. Kwa hiyo nasema fala uqsimu, uqsimu, huwezi kuchelewa. Kwa hiyo masafa ambayo utatumia kwenye qaf si masafa ambayo utatumia kwenye sin, wala si masafa ambayo utatumia kwenye za. Kwa hiyo herufi yote iliyo na sakna hapa ina, kama ni herufi za rakhawa zinakuwa ni ndefu, na kama ni herufi za shida zinakuwa ni fupi, na kama ni herufi zile za bainia ambazo ni lin Umar zinakuwa kati na kati. Hatuwezi kusema ni fupi kama herufi za shida wala ni refu kama za herufi arrakhawa. Kwa mfano tuangalie Bismillahir Rahmanir Rahim, wana ra ni herufi zile za rakhawa, lam pia ni miongoni za herufi rakhawa, rah, ha ni miongoni mwa herufi rakhawa, nun lam ni miongoni mwa herufi albainia, lakini tumesema ha ni miongoni mwa herufi arrakhawa. Tunaona hapa inasema bismillahir rahmani, kwa kuna masafa marefu, lakini herufi hizi za ashida masafa yake ni mafupi. Kwa hiyo msomaji wa Qur'an kama anasoma Qur'an amepata herufi hizi za ajid, qatin, bakat, inatakana awe ni mwenye kupita haraka iwezekanavyo. Ndio katika usomaji wetu sisi tukiona herufi yote ama hamza iko na sakna, fala yu'minu yu'minu, hatuchelewi sana, tunakata kwa haraka. Ama tumesema la wala yu'minun, fama lahum la yu'minun, tunakata haraka. Lakini tukija katika herufi za arrakhawa ambazo zina mvuto, ndio tunaona tunapata mahali kwa kuvuta sauti. Tunampata mtu anasoma bismillah bismillah, kwa anakuwa ana ule unafasi wa kuvuta na sauti inaenda inalingana. Masrura masrura, kuna mvuto. Dhahri dhahri, iha unaona pia kuna urefu fulani dhahri. Si mfano wa mtu ambaye anasoma fala uqo uqo, unatakana ugonge tu. Kwa hiyo tukifika hapa tunasema kwamba herufi za Kiarabu tukiziangalia kwa mitizamo ya sauti, vipi sauti inaenda na vipi sauti inakatika, tunasema tunazigawanya katika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha mwanzo tunasema ni shida, na herufi zake ni herufi 8 ambazo zimekusanywa kwa neno ajid, qatin, bakat. Na kigawanyo cha pili ni kigawanyo cha herufi rakhawa ambazo ni herufi 16. Na kigawanyo cha tatu ni kigawanyo tunachoita cha albainia. Baina ya shida na rakhawa hapo kati na kati kuna herufi tunaziita herufi albainia ama huruf at-tawassut. Herufi hizi haziko fupi sana kama za shida na wala huwezi kuzivuta sana kama herufi za rakhawa. Kwa hiyo tunamwambia msomi wa Qur'an atakaposoma kwa mfano wa alqat, wa alqat, ta hapa ni miongoni mwa herufi ashida, kwa hiyo atachapa haraka, hatachelewa sana. Wa adhinat pia hapo ni herufi ya arrakhawa. Tuangalie katika innal insana, insana, nun ni miongoni mwa herufi za albainia ama herufi za atawassut. Hii nun lin Umar, nun kuanzia kuitamka an katika makharij yake inakatika, lakini inabaki juzu thani, sehemu ya pili ambayo inatoka kwa ghuna, hii ndio inaendelea kuvuta. Kwa hiyo na pia itafika mahali itakatika. Ndio nasema hapa innal insan, in imekatika, inayoendelea ni herufi ama ni sifa nyingine ya ghuna, tutakuja tuelezee.
Herufi nyingine kwa mfano r, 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 ira iko na sakna. Ra ikiwa na sakna pia inaenda inakatika, kwa sababu miongoni mwa zile herufi za lin Umar inaenda inakatika. R, r si ndefu kama az, inaenda r inakatika pia. Kwa hiyo ndio tunasema arrahmani, arrahmani. Huwezi ukachelewa ukasema arrahmani, huwezi kuvuta kupita kiwango. Kwa hiyo hapa inaenda inakatika. A'lamu, a'lamu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na'budu, na'budu. Iya ain inatakana unaenda nao alafu unaikatisha. Herufi nyingine ni ya mim. Lahum, lahum ajrun, lahum, lahum, hum inaenda pia na inakatika. Kwa sababu lin Umar inapatikana mim, kwa mim am, am inaenda pia nayo inakatika. Iko na uzito, iko na urefu, lakini urefu wake unapita herufi za ajid, qatin, bakat, lakini haufikii zile hurufu arrakhawa ambazo zitakuwa zimebakia. Tukifika hapa tumesema tumeangalia herufi ya sakna katika hurufu al-arabia, kwa sifa hizi ama mtizamo huu wa kwenda herufi ama kuenda sauti na herufi. Tunaangalia herufi ambayo iko na fata na iko na kasra na iko na dhamma. Herufi ikiwa na fata na ikiwa na kasra na ikiwa na dhamma, mpigo wake ama sauti yake iko sawa, hakuna nyingine imetangulia wala imechelewa. Kwa hiyo kama utasoma herufi yote iko na fata, kama ni qa, qi, qu, nafasi yake ni moja, hii haitozidi ile wala hii nyingine haitozidi hii. Kwa hiyo msomi wa Qur'ani kama anasoma Qur'ani aangalie, asione kwamba hii ni ba na hii ni qi, akasoma hii ba hii qi akipunguza. Kwa hiyo msomaji wa Qur'ani kama anasoma inatakana aangalie kuvuta herufi bila ya mada ama bila ya sababu ya mada. Hii ni sifa maulama walikataza. Na kupunguza herufi kwenda haraka haraka, hii pia ni makosa ama ni lahani, ulama walikataza. Kwa mfano mtu utampata anasoma la tarkabunna tabaqan an tabaq, tabaqan an tabaq, hapo amepita haraka, tunamwambia haya ni makosa. Inatakana kisomo kiwe sawa kwa sawa. Kama ulikuwa unaenda tabaqan an tabaq, tabaqan an tabaq, ziwe ziko sawa na sawa, si kwamba hii tabaqan an tabaq, tabaqan an tabaq, kwa itakana iwe sawa kwa sawa. Kama unasoma tabaqan an tabaq, hii ndio usomaji wa Qur'an. Tukiangalia katika mchanganyiko ipatikane herufi hizi za haraka ama huruf almutaharrik iliyo na fata na iliyo na kasr na iliyo na dhamma, katikati yake kuna hizi herufi za asakna. Utapata kuna ndugu zetu ambao wanaweka ghuna, wanatanguliza ghuna kama kontum, kontum. Kwa hiyo wanaweka kontum, kuvuta kaf kwa kutamka kwa ghuna. Haya ni makosa yanayopatikana. Tunawaambia kuweka ghuna ni kuntum, unaenda direct kwa ghuna, si kuvuta herufi ya ambayo iko na haraka moja. Kwa mfano kuntum, utakuwa umeweka wao katika kuntum, ama innal insan, innal insan. Haya ni makosa yanayopatikana. Kwa hiyo si innal insan, tunasema innal insana, kwa ghuna itakuwa juu ya nun, si nyuma ya alif. Naam. Kwa hiyo katika usomaji wa Qur'ani inatakana mtu aangalie hii herufi ya madda. Kama hakuna mad inatakana asiweke madda. Kwa hiyo kama kuntum, haya ni makosa yanayopatikana katika usomaji wa Qur'ani. Utampata mtu anasoma innahu, innahu ama dhanna, dhanna, innahu, innahu. Haya ni makosa. Tunawambia herufi iliyo na haraka, haraka yake ni moja tu, A ama I ama U. Hiyo kusema O ama I, haya ni makosa ya usomaji. Kwa hiyo msomaji atakaposoma mahali ambapo kuna ghunna, iwe ghunna ni sababu ya shadda kwa nun, atasema inna, atashika nun, wala hatachelewa aseme enna. Haya ni makosa. Kama kuna makosa ghunna kwa sababu ya nunu sakina, tutaenda direct kwa nuni sakina na tushike herufi inakuja mbele yake. Kwa hiyo hatutochelewa tukasema kuntum, tutasema tu kuntum, unaenda direct kwa ile herufi. Hizi mpaka hapa tumesema tumeelezea sifa 4 kwa 5. Sifa ya mwanzo tukasema ni jahar, ambao kinyume chake ni hams. Herufi za hams tukasema ni herufi 10, na herufi za jahari ni zile herufi 19 zilizobakia, ambazo herufi za hams ni sakata fahathahu shakhsun, zinatoka na hewa baada ya kutamka. Tukasema tena kwa mtizamo wa pili, mtizamo wa kutamka herufi na sauti ifuatilie ile herufi, tumezigawanya katika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha mwanzo tukasema ni shida, na herufi zake ni herufi 8 ambazo tumezikusana kwa neno ajid, qatin, bakat. Tukasema hizi herufi 8 pia tukazigawanya vigawanyiko viwili, zile ambazo zina mkatiko wa sauti na hewa pia, kwa hiyo haitoki sauti wala hewa. Tukasema hizi ni herufi za shida na aljahar, nazo ni herufi 6 ambazo ni zile herufi za kutubi jadi pamoja na hamza, na zingine ni herufi 2 ambazo ni kaf na ta. Kigawanyo cha pili tukasema ni lin umar, ni herufi za kati na kati ama herufi albainia, na za mwisho tukasema ni herufi za arrakhawa, nazo ni herufi 16. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia maneno na atupate yaliyo katika haki, na atuonyeshe haki kuwa ni haki tuwezeshe kuifuata, atuonyeshe batil kama ni batil tuwezeshe kuepuka. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika somo letu hili atujalie nalo katika mizani yetu yaumul qiyama. Yule mtu yote ambaye alikuwa anafuatilia ama alikuwa anatuangalia, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisomo chake kifanane na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa kwa muda wetu utakuwa umeisha. Tuonane tena wiki ijayo wakati na siku kama hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.